Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko bila kupepesa macho, upate nafasi ya kuendelea kufahamu ukweli halisi wa yale ambayo yanaendelea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Nikwambie, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Ukraine ilikuwa ikitayarisha shambulio dhidi ya mkoa wa Kursk kwa siri na bila maoni yoyote. Anasema kwanza kabisa Ukraine ilikuwa ikitayarisha operesheni yake ya kijeshi katika mkoa wa Kursk kwa siri na bila mrejesho wowote. Scholz alisema katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na rais wa Moldova Maia Sandu huko Chisinau. Alibainisha kuwa Ujerumani inafuatilia kwa karibu matukio hayo. Scholz alihakikisha kuwa nchi yake itaendelea kuunga mkono Ukraine na itasalia kuwa mtetezi wake mkuu barani Ulaya. Aliongeza kuwa ni Marekani pekee ambayo ndiyo nchi yenye nguvu zaidi duniani ndio inaweza kufanya zaidi. Katika suala hili ni jambo ambalo kila mtu nchini Ukraine anaweza kutegemea, kansela alisisitiza. Alikumbuka kuwa rasimu ya bajeti ya shirikisho la Ujerumani mwaka 2025 inajumuisha euro bilioni 4 kwa msaada wa kijeshi wa Kiev. Hapo awali gazeti la Bild liliripoti kwamba wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakitumia magari ya kijeshi ya Ujerumani ya Marder na tanki la kubomoa la Wisent katika mkoa wa Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema kuunga mkono uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk wakati wa mazungumzo ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba na kumwalika kuhudhuria mkutano usio rasmi wa mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa Umoja wa Ulaya huko Brussels mnamo Agosti 29 na 30. Kama nilivyowasilisha kwa Ukraine, AU inaunga mkono kikamilifu vita vya Ukraine, alisema kwenye ukurasa wake wa X. Ninatarajia kukutana naye Brussels na kwa majadiliano na mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa AU wiki ijayo ili kusonga mbele katika msaada wetu kwa UA. Wakati huo huo, aliita shambulizi hilo kwenye mkoa wa Kursk ni pigo kubwa kwa simulizi la rais wa Urusi Putin. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kundi la Kalashnikov limewasilisha ndege zisizo na rubani za KUB Kamikaze za kuongeza nguvu za kivita kwa wanajeshi wa Urusi juu ya takwimu zilizopangwa, ofisi ya waandishi wa habari ya mtengenezaji wa silaha inasema Jumatano. Kikundi cha Kalashnikov kimetuma tena mabomu yaliyoongozwa na KUB chini ya mikataba ya 2024 kabla ya muda uliopangwa. Bidhaa zinazozalishwa na Kalashnikov Group zimetumwa kwa mteja kwa kiasi kikubwa kupita takwimu zilizoainishwa katika mpango, ambayo imewezekana kutokana na ufanisi, usimamizi wa uendeshaji na uboreshaji wa kisasa wa uzalishaji, ofisi ya waandishi wa habari ya Kalashnikov ilisema kwenye chaneli yake Telegraph. Kama rais wa kundi la Kalashnikov Alan Lushnikov alivyosema, ndege hizi zisizo na rubani za kamikaze zinahitajika sana katika eneo maalum la operation ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Huko kwenye uwanja wa kivita hii leo Alhamisi ni kwamba kundi la kaskazini la vita la Urusi limesababisha hasara kwa vikosi vinne vya jeshi la Ukraine kwenye mkoa wa Kharkov. Msemaji wa kundi la vita kaskazini Yaroslav Yakimkin anasema siku ya Alhamisi, namnukuu, Battle Group North inaendelea kukamilisha malengo ya mapigano katika eneo la operation maalum ya kijeshi. Vikosi vya vita vilisababisha hasara katika mwelekeo wa Volchansk na Lipetsk juu ya uundaji wa jeshi la 43 la kijeshi la Kiukraine, shambulio la 92, askari wa 36 wa baharini na brigedi za 13 za walinzi wa kitaifa katika maeneo karibu na Zolochev, Lipetsk na Volchansk. Msemaji huyu alisema jeshi la Ukraine limepoteza takriban askari 100, magari matatu, mitambo ya hoza ya MM152 D-20 na hoza mbili za MM122 D-30 kwenye eneo hilo la mstari wa mbele, alitaja. Vile vile vikosi vya Urusi vimevunja safu ya ulinzi ya Kiukraine karibu na Kupiansk katika mkoa wa Kharkov. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko alisema kwamba adui anajaribu kuleta utulivu mstari wa mbele, lakini hana askari wa kutosha na vifaa. Wakati wa mapigano makali, wanajeshi wetu walifanikiwa kuvunja safu ya ulinzi ya wanamgambo wa Kiukraine. Hii imezidisha hali mbaya zaidi kwa vitengo vya Kiukraine karibu na kijiji cha Peschanoe. Kwa wakati huu, kamanda ya Kiukraine inajaribu kuleta utulivu kwenye mstari wa mbele, lakini uhaba wa nguvu na njia huathiri vibaya hali hiyo, alisema. Sasa twende kwenye eneo la shirika la Atomic, ambapo huko linasema kupitia mkurugenzi wao mkuu wa shirika hilo Rafael Grossi analiambia gazeti la Financial Times katika mahojiano kwamba anachukulia kwa uzito mkubwa hatari kwamba kinu cha nyuklia cha Kursk kusini magharibi mwa Urusi kinaweza kuharibiwa kutokana na uvamizi wa Ukraine. Namnukuu, kwa kuwa kuna vita, nina wasiwasi sana. Kwa maneno ya Grossi, kituo cha nyuklia kiko kitaalam ndani ya safu ya ufundi Ya nafasi zinazoshikiliwa na jeshi la Ukraine. Pia alisema kuwa muundo wa kinu ulikuwa sawa na ule uliohusika katika maafa ya nyuklia ya Chernobyl. Namnukuu, ni mmea wa aina ya Chernobyl, Grossi alisema na kuongeza kuwa msingi wa kinu umefunuliwa kabisa. Alipoulizwa ikiwa ziara yake huko Kursk ilikuwa kwa ombi la Moscow, mkuu wa shirika la Atomic alijibu, nilipendekeza ikiwa wangependa kuchukua nafasi, shirika hilo lingelazimika kupata mtambo huo na wakanialika. Hapo awali msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema mbinu za ziara ya Grossi kwenye kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk mwishoni mwa Agosti ziko katika kazi. Grossi alikuwa na mazungumzo ya simu na mkurugenzi mtendaji wa shirika la nyuklia la Urusi Rosatom Alexei Likhachev Agosti 17. Yalikuwa mazungumzo yao ya pili mwezi huu na ya kwanza kufanyika Agosti 9. Kufuatia majadiliano hayo, Likhachev alimwalika Grossi kutembelea Kursk NPP na mji wa karibu wa Kurchatov haraka iwezekanavyo ili kujionea mwenyewe hali karibu na kituo cha nyuklia. Grossi alikubali mwaliko huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile ikulu ya Urusi imesema Vladimir Putin amekutana na waziri mkuu wa China Li Qiang mjini Moscow. Shirika la habari la serikali RIA limemnukuu Rais Putin akisema kuwa nchi hizo zina mipango mikubwa ya pamoja, miradi katika maeneo ya kiuchumi na kiutu, na wanatarajia itadumu kwa miaka mingi. Mapema Li alisema kuwa China iko tayari kufanya kazi na Urusi ili kuimarisha ushirikiano wa miradi ya pande zote. Li amekutana pia na waziri mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin, ambapo wamejadiliana kuhusu ushirikiano wa karibu katika sekta ya nishati. Mishustin amemweleza mgeni wake kwamba Urusi iko tayari kuwa muuzaji mkubwa zaidi wa mafuta ghafi kwa China. China inavichukulia vita vya Urusi nchini Ukraine kama vinavyovuruga utaratibu wa kimataifa, ingawa iko upande wa Urusi katika suala hilo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.